In John 14, ask anything in my name.
Tumeambiwa katika Yohana 10, muombe lolote kwa jina langu.
And my friends, anything means anything.
Hallelujah to the Father.
We are told that the sheep will hear the voice of a shepherd.
Hallelujah to the King of Kings.
Jeshi.
I don't know where you are.
Mimi sijui uko wapi.
Probably you are watching me over the television.
Pengine unanitazama kwa runinga na umefika mwisho wa maisha yako.
And you have come to the end of yourself. You are saying that there is no meaning to live.
Unasema hakuna haja ya kuishi.
I better commit suicide.
Mimi nataka kujitia kitanzi.
I better take drugs and die.
Ni heri ninywe madawa nife.
Promise number one, I will make you a great nation.
Ahadi ya kwanza, nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa.
He tells him, Abraham, I will take you.
Anamwambia Ibrahimu, nitakuchukua wewe, nitakufanya, nitakutengeneza,
I will make you. I will work on you. You will become a great nation.
utafanyika taifa kubwa.
What does that mean?
Ina maana gani?
It means you and me, we are God's finished project.
Ina maana hii, wewe na mimi sisi ni mradi ambao tayari Mungu ameukamilisha.
He will take us.
Atatuchukua, atatutengeneza, atatuchukua, atatutengeneza,
He will make us. He will take us. He will make us into a great nation.
tufanyike taifa kubwa.
I came to tell you, you are God's great project.
Nilikuja ili ufahamu ya kwamba wewe ni mradi mkuu wa Mungu
And you are a finished project.
na wewe ni mradi kamili.
Maybe for you this year school fees ended somewhere.
Pengine mwaka huu kwako karo ya shule iliisha kabla haujaimaliza.
And you missed the graduation of 2015.
Hivyo basi katika mahafala wa mwaka huu haukuweko.
The word of God comes to you that because you are in Christ, you are Abraham's seed and you are an heir according to the promise.
Lakini neno la Mungu kwako linakuja hivi, ya kwamba kwa kuwa wewe uko katika Kristo, wewe ni uzao wa Ibrahimu na wewe ni mrithi sawasawa na ahadi.
And he says, I will make you
Kisha anasema nitakufanya wewe
a great nation.
kuwa taifa kubwa.
So I say to you today, because you are in Christ
Hivyo basi leo sikia, kwa sababu ya wewe kuwa katika Kristo na wewe ni uzao wa Ibrahimu,
and you are Abraham's seed, greatness is your portion.
ukubwa ni sehemu yako.
Greatness is your portion.
Ukubwa ni sehemu yako.
You are God's finished project.
Wewe ni mradi ambao tayari Mungu ameukamilisha.
God can never start a project and it stalls.
Unajua Mungu hawezi anza mradi na akashindwa kuukamilisha.
Politicians can start projects and they stall.
Wanasiasa wana mazoea ya kuanzilisha miradi na kuiacha.
Governments can start projects and they stall.
Vile vile serikali wana tabia hiyo hiyo.
But there is one who says, he who began a good work in you, he is faithful to complete it.
Lakini leo kuna mmoja anayesema, aliyeanza kazi nzuri ndani yako, yeye ni mwaminifu, ataikamilisha.
Lift your hand and say, because of Christ, I am an heir of greatness.
Because of Christ, I am an heir of greatness.
I am a finished project.
I am a finished product.
Can I hear you say amen?
Amen.
When you understand your God's finished project,
Unapopata uelewa ya kwamba wewe ni mradi kamili mbele za Mungu,
your friends may be getting married left, right, and center.
wenzako wataolewa kama mkurupuko huku kule kule wanaolewa, lakini wewe umetulia kwa sababu unafahamu ya kwamba wewe ni mradi kamili wa Mungu.
But you're at peace. Because you know that you are God's finished project. Oh, I feel like I want to start preaching now.
Nasikia kana kwamba nianze kuhubiri sasa, kwa sababu leo hii kuna watu hapa,
Because there are people here. You will not end 2015 with depression.
hautamaliza mwaka huu na kusongwania,
You will not end it with stress.
hautamaliza na kusongwa na maisha,
You are God's finished project.
sababu wewe ni mradi uliokamilika na Mungu.
Ephesians says, we are his workmanship,
Waefeso wanatuambia hivi, sisi ni utendaji wake,
created in Christ Jesus
tumefanyika katika Kristo Yesu kwa ajili ya kutenda matendo mema.
unto good works. I came to tell you,
Nimekuja leo ujue,
you may see people graduating
unaweza kuwaona watu wakifuzu
and you feel you have a low self-esteem.
na ukaona kana kwamba wamekushinda.
I came to tell you, you are a finished project.
Nimekuja kukuambia hivi, wewe ni mradi kamili wa Mungu.
All that is waiting for you to discover
Kile ambacho kinangoja wewe kufahamu ni wewe ni nani.
is your identity. And you begin to walk in the promise.
Unapojitambua wewe ni nani, unaanza kutembea katika kitambulisho hicho.
I Will make you a great nation.
Nitakufanya wewe taifa kubwa.
He will take your academic paper.
Utachukua shahada zako, atachukua shahada zako, atachukua ule utafiti wako,
He will take your research. And people will study it in another country.
na watu katika taifa tofauti mbali na hapa watasoma hayo.
He will cause you to sing a song.
Atakusababisha wewe kuimba wimbo,
Your song will be picked up by the breath of God.
na wimbo huo utachukuliwa na watu kule ng'ambo,
And people will sing it all over.
na watu watauimba mataifa.
He will take your small idea,
Atachukua wazo lako ambalo ni dogo, atalipumulia,
breathe life on it, and the idea grows and expands.
mara wazo hilo dogo litakuwa na kupanuka.
Why is that happening to you?
Kwa nini ufanyikiwe na hayo?
It's because you are in Christ.
Jibu ni kwa sababu wewe uko katika Kristo,
And you are Abraham's seed
na wewe ni uzao wa Ibrahimu,
and an heir according to the promise.
na pia ni mrithi sawasawa na ahadi.
Someone say amen.
Amen.
It tells him number 2, I will bless you.
Pili, baraka ya pili ni kwamba nitakubariki.
Somebody say bless.
Bariki.
Say bless.
Bariki.
Now, I used to think
Nilikuwa nafikiria hivi
that blessing is a lot of money.
ya kwamba kubarikiwa ni kuwa na pesa nyingi.
At some point, I thought that.
Kuna wakati katika maisha yangu nilikuwa nafikiria hivyo na niliamini hivyo,
I believed that. But I discovered from the scripture,
lakini nikaja kupata ufahamu na maandiko
there is something greater than money.
ya kwamba kuna baraka kuu zaidi ya pesa.
Listen to this, because it will help somebody here.
Nisikize vizuri, kwa sababu itamsaidia mtu hapa.
The Bible says in Proverbs 10:22,
Biblia inasema hivi katika Mithali 10:22
the blessing of the Lord
ya kwamba baraka yake Mungu
makes one to be rich.
inamfanya mtu awe tajiri.
Notice what is happening.
Tazama kinachotokea hapa.
There is a force called the blessing.
Kuna nguvu. Nguvu hizo za msukumo zinaitwa baraka.
The blessing.
Baraka.
It has the ability
Na msukumo huo unaoweza kumfanya mtu awe tajiri.
to make someone to be rich. So in the kingdom of God, listen to this.
Katika ufalme wa Mungu, nisikize,
It is not money that makes us rich.
sio pesa ndio zinasababisha tuwe tajiri.
If you think it is money, you are wrong.
Ikiwa ulidhani kwamba ni pesa zinakufanya uwe tajiri, umekosea.
There is something greater than money.
Ila kuna kitu ambacho kinazidi pesa.
Money has a limit.
Pesa ina mapungufu yake.
Money can buy you clothes,
Kwa maana pesa inaweza kununulia nguo,
but it can never give you respect that goes with those clothes.
lakini haiwezi kukupa heshima inayopasa kuambatanishwa na mavazi ambayo imekununulia.
You need one who crowns you with glory and honor.
Wewe unahitaji ambaye atakuvalisha taji la heshima na mamlaka.
That whether you have clothes or not,
Haijalishi uko na nguo ama hauna.
you can be on the cross like Jesus.
Unaweza kuwa msalabani sawa na Yesu, lakini yule akida atasema hakika, hakika huyo ni mwana wa Mungu.
And the centurion will say, surely that is the Son of God. It's a blessing.
Ni baraka, ni baraka.
It is a blessing. Money can buy you a bed,
Inawezekana pesa ikununulie kitanda, lakini hakikisho ni hili:
but I assure you, it will never buy you sleep.
haiwezi kukununulia usingizi unaoambatanishwa na kitanda.
You can have a bed like this entire stage.
Unaweza kuwa na kitanda ambacho kina mapana na marefu.
You can catwalk, catapult, do everything, but never sleep.
Unaweza kulala na kujibingirisha mle kitandani, lakini ukose usingizi.
You need one who says, I give
Unahitaji mmoja ambaye anasema, mimi ninawapa
my beloved sleep.
wapendwa wangu usingizi.
That's why somebody can be living behind Kiplombe.
Ndio maana kuna mtu ambaye anaweza kuwa makazi yake ni mbele tu ya Kiplombe,
5 by 5.
anaishi mahala padogo.
Lakini akilala, vile anangorota, vile ana change gear, vile anajienjoy is.